Bajaji hadi kupelekea daladala kuweza kugoma kutoa huduma katika mji wetu wa Njombe. Ni kweli imetokea, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hatua ya kwanza niliyofanya ni kuitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha dharura ili tuweze kupata ufafanuzi kutoka LATRA wamepangiliaje haya maeneo, wa daladala wanatakiwa kukaa wapi na bajaji wanatakiwa kukaa wapi. Baada ya kupata ufafanuzi kutoka LATRA, hatua ya pili tuliwaitisha watu wa daladala na wadau wa bajaji. Baada ya kukutana nao, kila mtu alisema vya kwake, lakini kimsingi eneo wanalogombania ni eneo la Kibena, ambao kwa mujibu wa LATRA Kibena wamepangiwa watu wa daladala ndio watakuwa wakifanya shughuli zao. Bajaji wamepangiwa maeneo mengine kasoro Kibena. Na mpangilio huu ulitokana na mapendekezo ya halmashauri ya mji na masuala ya kiusalama. Hadi kufika eneo la Kibena kuna milima ambayo ni mikali, ambayo kimsingi ni hatarishi kwa bajaji, na ni njia ya malori mazito yanayobeba makaa ya mawe. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni hatarishi kwa bajaji, waendeshaji na watumiaji. Kitu ambacho tumejaribu kuwaeleza na wenyewe madereva wa bajaji ili waweze kuelewa kwamba kinacholindwa pale ni usalama wao. Kwa hiyo kilichotokea jana ni sintofahamu, inaonekana bajaji na daladala walijiwekea utaratibu ambao sio rasmi na utambuliki kisheria, kwamba wanapopaki daladala basi na wenyewe bajaji wapaki mita 150. Sasa imeonekana kwamba jana ilitokea sintofahamu, mtu wa bajaji alitoka eneo lake katika makubaliano ambayo sio rasmi akasogea kwenye eneo la bajaji la daladala. Sasa mgongano wao ambao haukuwa kwenye makubaliano ya sheria ndio uliotufikisha hapa tulipo. Lakini kimsingi tumeyamaliza. Tumekutana nao wote wawili, tumewaeleza taratibu ni zipi, na tamko la kamati ya usalama ni kwamba taratibu ambazo zimeshaainishwa na LATRA, ambacho ndio chombo cha usimamizi wa usafiri kwenye chombo cha usimamizi wa usafiri kimesema kabisa kwamba bajaji hawataki kufika kule Kibena, na sisi tunasimamia hapo hapo. Kwa hiyo kuanzia leo bajaji wasifike kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwa usalama wao na abiria wao, ambao mojawapo ni Kibena. Na nimetoa siku 3 kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama waende wakakae waone ni jinsi gani tunaweza kuepusha migogoro katika mji wetu wa Njombe. Kwa maana hakuna ulazima wa kuwa na migogoro na migongano isiyokuwa na sababu. Kama wao wote ni wana Njombe, tunatakiwa kukaa na kuzungumza vitu hivi vinapotokea kwa upendo. Tusiingize maukorofi au maugomvi ambayo yanakuwa hayana tija na hayana afya kwa wananchi, kwa sababu kimsingi wanaoathirika ni watoto wetu wa shule, wanaoathirika ni wazee ambao wamechoka, wanashindwa kutembea mwendo mrefu, leo wameathirika na mgomo. Kuna wengine hawezi kumudu gharama za bajaji, leo wameathirika na mgomo huu ambao umetokea wa madaladala. Lakini nashukuru Mungu kwamba mpaka muda huu tunavyoongea tumeshaweka sawa, daladala wameenda kuanza kazi. Sasa hivi wameenda kuanza kazi. Na bajaji tumezuia eneo hilo tu ambalo ni hatarishi wasifanye kazi pale, waendelee na kazi maeneo mengine. Kimsingi hakuna mgogoro, kwa sababu kila mtu akikaa kitii sheria tutakuwa tumekaa kwenye nafasi nzuri. Nawashukuru sana.
Hazifanyi kazi, abiria wanateseka ambao walishazoea kwa usafiri wa daladala.
Kama bajaji sasa zinatoka Njombe zinafika Usalule, Ng'anda, Makoga, wakati daladala zikitoka Nundu, Njombe zikifika Ng'anda zinapigwa faini, zinakamatwa na usalama barabarani ambao ni askari wetu.